فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa nimeagizwa na mtu kumnunulia bidhaa fulani dukani, nilipofika dukani nikapunguziwa bei ya bidhaa hiyo, pamoja na kuwa yule bwana aliyonituma amenituma na kunipa pesa kamili ya bidhaa hiyo. Je, hicho kiasi nilichopunguziwa kule dukani inafaa kukichukua kwa matumizi yangu mimi mwenyewe binafsi? Aljawab, almuslimu au almu'minu yajibu alayhi an yakuna aminan fi ma tumina fihi. Jawabu ni kwamba Muislamu au mu'min anatakiwa kuwa mwaminifu katika kile ambacho ameaminiwa. Fahadha alladhi wakalahu fi shirai bidha'atin muayyana innama wakalahu ala qimatin ma'rufatin ladayhi, huyu ambaye amemwakilisha, amemtuma mtu mwingine kwenda kununua bidhaa hiyo, yeye amempa pesa kwa mujibu ambavyo anafahamu bei ya bidhaa hiyo. Kwa maana hiyo, huyu ambaye aliyetumwa, idha waqa'a au hasala hunaka khafdhu qimati sil'atin au bidha'atin fa'ala almuwakkali raddu ma tamma khafdhuhu min athamani ila muwakkilihi, wa hadha min alamana yajibu an yusana. Kwa hivyo huyo aliyetumwa kununua bidhaa hiyo dukani, endapo amepunguziwa thamani au bei ya bidhaa hiyo, anatakiwa yeye amrejeshee yule aliyemtuma, amrejeshee hicho ambacho amerejeshewa katika thamani, kwa sababu hiyo ni katika amana na ni lazima amana ichungwe, kwa sababu kama lau asingekuwa yule kampa pesa kununua bidhaa ile, basi asingepata yeye kupunguziwa thamani, hali ya kuwa yeye si mnunuzi wa bidhaa ile. Kwa hivyo asli ni kwamba kilichopunguzwa katika thamani arudi kwa yule aliyemtuma. Baada ya hapo amkabidhi bidhaa hiyo, na vile vile amkabidhi kile ambacho amepunguziwa, na amjulishe kuwa nimepunguziwa bei ya bidhaa hiyo, nimerejeshewa kiasi kadhaa hiki hapa. Na bila shaka yeye yule ambaye amewakilisha akiwa ni mtu mwenye kujua thamani ya uaminifu, binafsi yake kwa khiari yake anaweza akamgaia sehemu katika hicho ambacho kimerejeshwa huyu ambaye aliyemtuma kwenda kununua bidhaa hiyo. Ama akiichukua kwa usiri bila kujua yule ambaye kamwakilisha, atakuwa amefanya khiana katika amana. Wal khiyanatu fil amanati min khiswali nifaqi au min khiswali almunafiqin, na kufanya khiana katika amana hiyo ni katika mambo au tabia, sifa za watu wanafiki. Amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayatul munafiqi thalathun, alama za mnafiki ni tatu. Wa dhakara minha wa idha tumina khana, akataja miongoni mwazo ni kwamba akiaminiwa na atakapoaminiwa anafanya khiana. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha kutekeleza amana kwa wenyewe. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tuaddu al-amanati ila ahliha. Amesema Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakika Mwenyezi Mungu anakuamrisheni kuzirejesha amana kwa watu wake, sawa sawa ikiwa uliazimwa au uliaminiwa tu ukafanya jambo fulani. Wa fi wasfi almu'minin alladhina qad aflahu qala subhanahu wa ta'ala walladhina hum liamanatihim wa ahdihim ra'un. Na katika kutaja sifa za waumini ambao hao ndio waliofaulu, walioongokewa, basi akasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wale ambao kwa zile amana zao na ahadi zao wanazisimamia, kwa maana wanazichunga na kuzitekeleza ipasavyo. Na ziko dalili nyingine za kisheria mbalimbali. Baadhi ya maswahaba alitumwa kwenda kununua mnyama, akanunua na akauza. Baada ya hapo kwa bei ambayo ina faida ndani yake. Akarudi baada ya hapo katika mnada tena akanunua mnyama mwingine kwa thamani nusu ya ile ambayo aliyepata baada ya kuiuza. Aliporudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rasulullah, nilinunua mnyama huyo udhiya, mnyama wa kuchinja, lakini nikamuuza njiani kwa dinari 2. Nikarudi katika soko nikanunua tena mnyama kwa dinari 1. Kwa hivyo farajatu bi shatin wa dinarin, nikarudi kwako sasa nina mbuzi moja na dinari 1. Yani kana kwamba ile pesa ameizalisha kwa kununua mnyama kisha akamuuza kwa bei ambayo kana faida, kisha akarudi kanunua mnyama mwingine kama yule aliyetumwa vile vile, na pesa nyingine kabakia, zote akakabidhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua ya kubarikiwa mikono yake na chumo lake. Huu ndio uaminifu na hii ndio amana. Wallahu ta'ala a'lam.